Tuanzie mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo serikali imethibitisha kuwa gavana wa kijeshi wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini amefariki dunia kutokana na majeraha aliyoyapata wakati wa vita kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23 jana jioni. Picha hizi zinamwonyesha gavana huyo Jenerali Peter Cirimwami hapo jana kabla ya tukio hilo. Cirimwami anaripotiwa kupigwa risasi mjini Sake, takriban kilomita 20 tu kutoka mji wa Goma siku ya Alhamisi. Ripoti zaidi zinasema kuwa mapigano makali yamekuwa yakiendelea katika eneo hilo huku waasi hao wakilenga kuelekea mji wa Goma kwa nia ya kuuteka. Marekani, Uingereza na Ufaransa zimewataka raia wake kuondoka Goma wakati ambapo bado kuna njia za kuondoka kufuatia mapigano hayo. Aidha, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kuwa machafuko mashariki ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo huenda yakasababisha vita vikubwa zaidi vya kikanda. Umoja wa Mataifa umesema kuwa vita hivyo vimechangia watu zaidi ya 400,000 kupoteza makazi yao, idadi hii ikiwa ni mara mbili ya ile iliyoripotiwa hapo awali. Raia wanazidi kutorokea maeneo jirani, wengine wakikimbilia Goma ambayo bado inadhibitiwa na jeshi la Kongo. Kumekuwa na ripoti ya kukosekana kwa huduma za intaneti.
Tuko Mubambiro kule Mukabajere, bametuambia bakaji bote baende mbio mbio juu bombe zinakuwa za mingi. Kwa kweli tumefunga mizigo watoto kumgongo, tunafika ku barrière ya Mubambiro tunakaribia hivi.
Sasa kuzungumzia hali ilivyo mashariki mwa taifa hilo, Tshisekedi alilazimika kukatisha safari yake kwenye kongamano la kiuchumi huko Davos, Uswizi, ili kurejea nyumbani kushughulikia swala hilo. Serikali ya Kongo pamoja na Umoja wa Mataifa zinadai kuwa Rwanda inawaunga mkono waasi wa M23, madai ambayo Rwanda imekanusha vikali. Wakati huo huo, Rais wa Rwanda Paul Kagame alikuwa nchini Uturuki kwa ziara rasmi. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amejitolea kuwa mpatanishi kati ya Rwanda na DRC. Jaribio la awali la upatanishi lililoongozwa na Angola limeshindwa kusitisha mapigano. Mwanahabari wetu Ahmed Bahajj na taarifa zaidi kuhusu yanayoendelea mashariki mwa Kongo.
Hali inazidi kuwa mbaya mashariki mwa DRC. Barabarani watu wanaokimbia mapigano wamebeba mizigo yao wakitafuta makazi mapya. Shule zimefungwa na angani ndege zinapiga doria.
Tumefika Kimashini na Kimashini nako wengine wako nakimbia, na sisi tumeona hakuna vya kufanya. Ndio tena tumetoka kwa tena saa hii ndio tunakia saa Goma. Sie hatuna wandugu huku, ni kuzunguruka tu.
Ni tulikimbia vita, kulikuwa napiga mabombe sana. Bombe zilikuwa na lunguza hata na vivera vyote, njo na she tukakimbia. Tuko huku yulu ku savoir vivre, njo wanangu naye kwa huku Bukavu anakuwa kule soda, njo na shie tuko tuku tulikuwa mkivera.
Alhamisi, M23 ilipigana kujaribu kuteka mji wa Sake uliopo kilomita 20 tu kutoka Goma, na wanasema lengo lao ni kuendelea hadi Goma ili kuwakomboa wakazi wa mji huo. Lakini jeshi la Kongo linasema limeweka mikakati kuhakikisha kuwa hilo halitafanyika.
Watoto wangu banusu bangali nyuma, nimekia tu na humu moya, wengine bangali nyuma. Nimesema kwanza nikuye kwanza niwekeshe kwanza hivi vitu kidogo, njo nirudie tena kwenda kamata.
Hospitali katika mji wa Goma zimefurika majeruhi. Madaktari wanasema wanashindwa kuhudumia idadi kubwa ya wagonjwa.
We have received more than
Tumepokea zaidi ya wagonjwa 70 leo na bado wanazidi kuwasili. Vifaa havitoshi, ila tunajizatiti kuwahudumia. Tunazingatia zaidi waliojeruhiwa kwa risasi na wale walioshambuliwa na bomu, haswa wenye majeraha ya kichwa. Sasa tuna wagonjwa zaidi ya 240 na vitanda ni 77 tu. Iwapo hali itazidi kuwa mbaya, hofu ni kuwa tutashindwa kuokoa maisha. Shule sasa zinatumika kuwahifadhi wakimbizi. Tungetaka pande husika kujadiliana kusitisha vita hivi.
Kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa, zaidi ya raia 200 wameuawa ikiwemo wanawake na watoto katika shambulizi la hivi karibuni lililotekelezwa kwenye kambi moja ya wakimbizi Kivu Kusini. Aidha, ripoti zinasema kuwa M23 sasa imeifunga njia muhimu ya Minova huku likipambana vikali na jeshi la DRC. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi linasema kuwa idadi ya watu waliokimbia makazi yao mashariki mwa DRC imeongezeka huku zaidi ya watu 400,000 wakilazimika kukimbia makazi yao mwaka huu pekee.
Shukran sana Bahaj kwa taarifa hiyo ya kina. Sasa ili kufahamu zaidi yanayoendelea huko, tuungane na mwanahabari wetu Mbelechi Msoshi ambaye yuko mjini Kinshasa. Mbelechi, tupe habari ama ripoti zaidi za kina kuhusu gavana huyu wa Kivu Kaskazini Peter Cirimwami ambaye amefariki dunia. Serikali imesema kifo chake kilitokeaje na imesema nini zaidi?
Naam, kulingana na mkutano ambao umetoka malizika sasa hivi, Rais Tshisekedi alikuwa na viongozi wa kijeshi, waziri wa mambo ya ndani, wamesema kwamba kweli gavana amefariki baada ya kujeruhiwa kwenye uwanja wa mapambano. Alipata risasi, walimfikisha hapa Kinshasa na kumfikisha katika hospitali, lakini ilionekana madaktari wakufanyikiwa kumponya kwa sababu alijeruhiwa na wametangaza kifo chake leo hii baada ya kufikishwa hapa Kinshasa.
Mbelechi, kwa kifupi tu, gavana huyo alikuwa mtu muhimu kiasi gani katika mji wa Goma na kule mashariki mwa Kongo, na kifo chake kitakuwa na athari gani?
Na Cirimwami alienda huku, unajua wakati walitangaza hali ya dharura mashariki mwa Kongo waliweka magavana wa kijeshi na yeye alikuwa gavana wa pili wa kijeshi. Walibadilisha wa kwanza wakamweka yeye ili kujaribu kutatua mgogoro huku jimboni Kivu Kaskazini, na walikuwa na mtumainia zaidi kwa sababu alikuwa mtaalam, alipanda aliongoza, mwanajeshi ambaye alijulikana, aliwahi kuongoza alikuwa mwanajeshi anajulikana, aliongoza jeshi vizuri, na kifo chake kimeonekana kama halikuwa na sana uhusiano mzuri na wazalendo. Wazalendo ni wale wanajeshi ambao wanasaidia jeshi la taifa kupambana, na kufariki kwake ilionekana kwamba itashusha nguvu za wazalendo, lakini msemaji wa jeshi alisema kwamba aliambia wazalendo washikane, kifo cha Jenerali Cirimwami kisiwapunguze nguvu, waendelee kupambana ili kudhibiti maeneo ambao yamedhibitiwa na waasi wa M23.
Naam. Katika mkutano ambao umemalizika muda mfupi uliopita, Rais Tshisekedi amekutana na wakuu wa usalama. Wamesema nini haswa kuhusiana na vita vinavyoendelea huko mashariki?
Namkumbuka kwanza rais alikuwa alisafiri na alirudia jana ili kuja kuangalia namna gani kukabiliana na mgogoro huu, vita hiyo ambayo imesababisha maelfu ya raia kukimbia huku jimboni Kivu Kaskazini. Alihitisha kikao kuzungumza na viongozi wa jeshi ili kuangalia namna gani hatua ambazo zimechukuliwa ni kwamba jeshi lifanye nguvu zipige adui hadi arudi kwenye alitoka na kudhibiti upya maeneo yote ambayo yamedhibitiwa na waasi wa M23. Hatua ingine ni kusema ya kwamba wanajeshi wawe nguvu, wafanye nguvu na waendelee kupambana hadi kudhibiti maeneo yote na warudishe adui pahala ametoka.
Naam. Jana kulikuwa na mapigano makali sana katika mji wa Sake ambao baadaye ulianguka katika mikono ya M23. Mpaka sasa hali ikoje, Mbelechi?
Naam, nilizungumza na baadhi ya wakazi wa Goma, wameniambia kwamba wameendelea kusikiliza mlipuko wa mabomu kando kando ya Goma, na kulingana na duru toka jesheni wamesema ya kwamba hadi sasa wameendelea, wamepanga kwenda kudhibiti tena upya Sake, mji ambao umedhibitiwa na waasi wa M23. Yaani jeshi la taifa liko kwenye uwanja wa mapambano, wako njiani ili kwenda kudhibiti upya, kuangalia vipi kudhibiti upya mji wa Sake ambao uko mikononi mwa waasi wa M23 hadi sasa.
Asante sana Mbelechi Msoshi, mwanahabari wetu huyo Mbelechi Msoshi, tukisema naye kutoka Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akitupa tathmini ya hali ilivyo mashariki mwa taifa hilo, na ripoti yake inahitimisha taarifa yetu kuu